Swala la haki jinai ni miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelipa umuhimu mkubwa sana. Jambo hili limeundiwa secretariat, lakini pia fedha zinatolewa kulitekeleza. Kwa naamini kabisa mengi ambayo yamo ndani ya ripoti ya sasa ya Mheshimiwa Rais ya Tume ya Haki Jinai yatatekelezwa. Na sote tunafahamu mara kwa mara amekuwa anatoa maelekezo au maangalizo mbalimbali kwa taasisi za haki jinai kutenda kazi kwa weledi, kuzingatia misingi ya haki ili kuhakikisha amani, utulivu na umoja vinatamalaki kwa maendeleo ya nchi yetu.
Sisi tuliamua kuwa na umoja huu ili kurahisisha utendaji wetu wa kazi, lakini ili kutatua changamoto tunazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinachelewesha ama kukwamisha haki za watu. Tuliamua kila mwaka tutakutana, tutajadili na kutathmini yale ambayo tumeyafanya, lakini pia kuweka mikakati ya mwaka mwingine unaokuja. Tunakutana sisi management za ofisi hizi tatu, lakini tunakutana na viongozi wote kwa ngazi za mikoa, na tumekuwa tuna mijadala mizuri, tumekuwa na mawasilisho na mada mbalimbali.
Ushirikiano wetu maarufu UTATU umekuwa na manufaa makubwa sana kwetu katika utekelezaji wa utoaji wa haki katika jukwaa la haki jinai. Ni rai yangu kuendeleza na kuimarisha.